Unaweza ukamtoa, sawa? Je, unaweza ukamtoa ndugu yako kafara ili upate mafanikio? Hicho ndo ambacho tunaongea.
Hilo nalo neno.
Mm.
Mi binafsi Boki siwezi kufanya hiyo dhambi ya kumtoa mtu duniani kumtanguliza kabla ya muda wake, ukamweke nyuma mlango au ukamweke kwenye kinu kwa sababu ya kutaka utajiri.
Mm. Mm.
Unafanya kazi ya kumlisha unga tena majivu. Maana tunaonaga kwenye filamu za kibongo, mzee watu wasije wakastuka, huyu ni mambo haya anatoa wapi?
Na za Kinigeria, za Kinigeria.
Naonaga tu filamu za kichawi, mimi napenda kuangalia. Kwa hiyo msemo kasema, huyu mambo haya anatoa wapi huyu? Naonaga watu mtu anawekwa kwenye ungo eti kisa anataka utajiri. Mtu anamuua mamake mzazi, mtu anamuua mkewe, ushanielewa? Anakaa dukani ndondocha anaanza kuhesabu hela zile.
Mm.
Haya mambo mbona hii ni kufuru?
Mm.
Inakuwaje mtu kama kutafuta tafuta kwa jasho lako, kama Mwenyezi Mungu amekujalia riziki utapata kwa njia halali, lakini sio unafikia hatua kutaka kumtoa ndugu yako wa damu kisa kwa sababu ya nani?
Mm. Mm.
Unaenda kwa mganga unaambia tazama hapo kwenye maji, choma hapo, unachoma haya maji sura ya mama, unaanza kulia tena miele na kuangukia, mwisho wa siku kuja huku msiba.
Ya mali.
Hata hiyo zero nafsi inakusuta. Nafsi inakusuta kwa sababu gani? Unajijua kabisa huyu mama hapa ngoma maji hapa, mama yangu yuko chini ya uvungu wa kitanda changu, ila watu wanaenda kuzika gogo kule au mgomba ndizi.
Mhm.
Tuna stori za zamani tunaambiwa.
Mm.
Inakuwaje binadamu mpaka inafikia hatua hiyo?
Mm.
Kinachotakiwa tubadilike, tufanye kazi kwa nguvu. Tatizo mawazo yetu finyi, tunawaza tu hapa, tunawaza mambo ya shortcut, shortcut.
Mhm.
Mm.
Hatutakiwi kuangalia shortcut. Lazima hakikisha kwamba unapanga mikakati yako vizuri, unajipangilia kuanzia asubuhi, mimi kazi zangu nizifanyeje, nitafute riski gani, sina elimu nitafute biashara gani, nina nguvu zangu biashara mtaji sina, kwa nini sibebe zege? Mwisho wa siku utafanikiwa tu kwa njia halali, lakini sio kumtoa mtu kafara kwa ajili ya kupata utajiri. Hii ni haramu mutlak kabisa.
Sara, umeshawahi kusikia lakini hizo story kwamba watu wanaongea huyu yule alimweka pale, sijui amemweka mama yake mzazi pale, au huyu amemweka.
Mhm.
Sisi hatuamini mambo hayo ya kishirikina, lakini ni story ambazo tunasikia mtaani na tunauliza tu watu kama mtu you are capable of that, kama unaweza ukamweka ndugu yako kabisa, unajua ukamtoa kafara hivyo, ili tu umeambiwa kwamba hapo utapata mali nyingi.
Mhm. Mhm. Kutokea katika familia yangu au katika mazingira nilokuwa au nini, sijawahi kushuhudia, lakini ni kitu ambacho kipo na kitu ambacho kinaongelewa kila siku.
Mm.
Na mimi nadhani ni kwamba watu wengi ni wanakuwa wanafanya hivyo kwa kuwa wanakuwa na uoga wa maisha. Watu wengi wanapenda shortcut, lakini ukitaka kuangalia mtu ambaye anamtoa kafara ndugu yake, either mama au mtu yoyote, wacheki maisha yao, they are not happy.
Mm.
Yani wanakuwa na ile guilt inside of them. Yani kama unajua kabisa na damu kwenye mikono yangu, hata pesa zao zenyewe utumiaji, unakuwa unaweza kukuta mtu ana pesa lakini kavaa hovyo, yani hawaenjoy hela zao, hawana amani.
Mm.
Ukifika usiku ndo tafrani, mtu anawaza sasa, si ile zimu litanifuata Mungu wangu, mara akilala anapiga makelele, mtu anakuwa na amani. Chumba mtu analala tanda kubwa, lakini unakuta humo ndani nyumbani kwake hataki kurudi, anashinda baa. Maisha yote ya nini?
Mm. Yeah.
Masharti yanakuwa na mshinda wakati mwingine.
Mhm.
Kwa sababu ni hela. Mimi nakumbuka zamani tulikuwa na msichana wetu wa kazi dada ambaye tulikaa naye miaka mingi, alikuwa kama ndugu kwa sababu alikuja mimi mdogo mpaka nimekuwa mtu mzima, yani mpaka nimepata kazi. Sawa, alikuwa na ndugu yake, babake mdogo. Unaona? Sasa wakawa wamesafiri, babake mdogo alikuwa na biashara, wakawa wamesafiri na mke wake na mtoto mdogo, alafu mke wake akawa wakati wanarudi walikuwa kwenye gari wakapata wote ajali. Unaona? Mke na mtoto wakafa, kabaki yeye. Unaona? Na baada ya hapo biashara ikaanza kuwa nzuri sana. Kwa hiyo watu wakawa wameanza maneno.
Mhm.
Lakini wakaanza wameanza maneno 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 kwa sababu sehemu anayotokea, yani mambo hayo yapo sana. Walikuwa wanaongea kwamba sehemu anayotokea mambo hayo yako sana. Kwa hiyo hiyo ndo mimi ilikuwa experience yangu ya kwanza kusikia hayo mambo kwamba ni hivyo, huyu mtu sijui ameua mke na mtoto wake mdogo kwa sababu alikuwa anataka mafanikio. Na kweli baada ya hapo biashara kweli alifanikiwa.
Ulichangamka.
Inawezekana kwamba ni yeye alikuwa anaweka bidii kwenye biashara yake, labda alikuwa na mipango yake, lakini watu ndio waka connect the dots kwamba unaona huyu mtu yafanya hivi ili iwe hivi.
Kunachangamka eh. Mhm.